Hawa ni walimu wanatambua mchango wako. Siku chache zilizopita, baada ya kuwa umeanzisha program kadhaa zinazowahusu, utakumbuka mara ya kwanza mwaka jana tulishirikiana na sisi chama cha walimu ambacho wao ni wanachama, ni cha kwao, ukawa umeandaa siku ambayo ulitoa tuzo kwa wanafunzi, walimu na shule zilizofanya vizuri, ikiwa kama sehemu ya kutambua mchango wao, na ukaona kwamba ni sehemu ya ku-encourage wafanye vizuri zaidi. Na matokeo yake, wala sitaji kusema mimi, wewe mwenyewe unajua, tumekuwa miongoni mwa tunaofanya vizuri sana kote, darasa la 7, kidato cha 4, na ukaahidi kwamba programu hiyo itakuwa ni endelevu kwa kadri Mungu atakavyokujalia wewe na taasisi yako, kwa maana ya Tulia Trust. Lakini kama haitoshi, kwenye lile kongamano tulikuomba, tukasema wakati mwingine sisi walimu kwa kuwa tuko wengi tunakosa platform ambayo inatukutanisha, tufahamiane, tubadilishane hata namba za simu, ambayo inaweza wakati mwingine kutuwezesha kubadilishana hata ujuzi na maarifa ya kitaalamu kwenye kazi yetu ya ualimu. Kwa hiyo nakumbuka uliuliza mlitaka nifanye nini, tukasema tunatamani tungeanzisha michezo hata sisi wenyewe chama cha walimu, kwa maana ya ofisi yangu ya wilaya, kwa kile ambacho nakuwa nacho tunakosa nguvu ya kuendesha. Ukasema nyie ratibuni, andaeni, tukakaa tuzungumze. Ukatuambia iwe na mipaka hii hapa ili iwe endelevu kila mwaka. Na mwaka huu pia tukafanya kwa mafanikio kwa mara ya kwanza mwezi wa pili. Walimu hawa wanajua. Lakini nakumbuka kwenye ile michezo ulikuwa umefikiria kwamba zawadi utakayoitoa kwa walimu ambao kwa timu zitakazoshinda, ukiachilia zile zawadi zilizotolewa na vifaa vya michezo, ilikuwa ni pamoja na timu zilizoshinda kusafiri kwenda bungeni. Baada ya hapo tulipowasiliana na wewe ukasema hiyo zawadi sasa naomba lile fungu niliweke kwenye eneo lingine. Waambie walimu wowote ambao wanapenda kuja Dodoma bungeni, lakini haitawezekana kwa wakati mmoja, kwa vipindi tofauti vya bunge vilivyobakia. Hata kama watakuwa wote walimu wenu 3080 kwa wakati ule, saizi wamezidi, tutajitahidi angalau mimi niwapokee, niwakarimu wakiwa hapa, walale
Mbozi huyo.
hata chakula kimoja angalau tule nao pamoja.
Amina.
Lakini kwa kuwa ni walimu najua watakuwa wanatamani kufika hadi UDOM, ni taasisi kubwa Tanzania, ndio chuo kikubwa zaidi, basi tutajaribu hata kuwatembeza na huko. Nikasema mama, haiwezekani. Sasa hii nasema kwa faida ya hawa. Nilibishana naye sana. Kwa mama, unaijua idadi au umesahau? Akaniambia, si ulisema 3080? Ndio, tutapambana tu. Kwa hiyo tarehe 12 mwezi wa 6 lilianza kundi la kwanza. Na kwa heshima kabisa tuliona waanze viongozi wao. Uliwapokea vizuri sana. Na nisidanganye ndugu walimu, wala msijisikie vibaya. Hata kama ninyi mnafurahia kwamba mlipokelewa vizuri, lakini viongozi wenu walipewa heshima ya pekee mno.